Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kitu kitakachokusaidia kwenye safari ya maisha yako. Leo tunaenda kuangalia mambo 8 yanayomfanya adui yako awe na nguvu kubwa ya kuweza kuangusha maisha yako kiroho. Watu wengi hapa duniani tumejikuta ni watu wahanga wakubwa wa nguvu za giza zinazoharibu maisha yetu. Lakini tunajiuliza maswali, hivi Mungu wetu yuko wapi? Mbona tunateswa? Mbona tunanyanyaswa? Mbona tunahangaisha? Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umelia muda mrefu sana, umeomba muda mrefu sana, umeombewa, umefunga, umewekewa mikono sana, lakini matokeo ya maisha yako hajawahi kuwa mazuri. Swali lako la kujiuliza, hivi kwa nini inakuwa hivi? Mbona mimi naomba, nafunga, nakesha, nafanya kila kitu, lakini mbona maisha yangu yanazidi kuwa mabaya na adui anazidi kutamba mbele ya maisha yangu? Lazima uangalie kwamba haya mambo 8 huenda ndo yanasababisha kumpa adui nguvu. Ukiyaepuka basi Mungu atakuwa upande wako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa kinampa nguvu adui yako kuharibu maisha yako ni kama wewe ni mtenda mabaya au ni mtenda dhambi. Ukisoma kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, anakuambia hivi kwamba tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kukuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kukusikia. Lakini maovu yenu yamefarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, usione hata hataki kusikia. Kwa Mungu ili akusikie, anahitaji uache mabaya, acha wivu, acha dharau, acha kiburi, acha dhuluma, acha uzinzi, acha wizi, acha kutoa heshima wazazi, acha dhambi zote ambazo Mungu amezikataza. Ishi maisha matakatifu na hapo utakula mema ya nchi. Lakini cha pili, kutosamehe. Usipokuwa ni mtu wa kusamehe, na wewe usitegemee kusamehewa. Watu wengi hapa duniani wamejikuta wanaathirika, wanaumia, wanasumbuka, hawapati matokeo kwenye maisha, si kwa sababu Mungu hataki kukusaidia, ila maandiko yamesema kwamba usiposamehe na wewe sahau kusamehewa. Kwa hiyo kusamehe ni ishara ya baraka. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 44, anakuambia waombee maadui na kuwapenda wote wanaokuudhi na kuwaombea. Kwa hiyo ndio njia pekee ya msamaha na kuishi maisha ya furaha. Lakini cha tatu, kuhukumu. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unahukumu. Kuhukumu ni ishara ya kuhukumiwa wewe mwenyewe. Kile kipimo unachopima wewe ndio hicho hicho kinachokutokea. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye husemi, huhukumu kwa macho, lakini moyo wako, fikra zako, mawazo yako yananena ubatili, yanahukumu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza, anakuambia usihukumu usije ukahukumiwa, maana hukumu ile umpimiayo mtu na wewe ndo hiyo hiyo utakayopimiwa. Kwa nini kuangalia kibanzi kwenye jicho la mwenzako na wakati kwako kuna boriti? Yesu Kristo anataka uondoe boriti lako kwanza ndio uweze kuondoa na kutazama kibanzi kwenye jicho la mtu mwingine au kumhukumu mtu mwingine. Lakini kitu cha nne ambacho kimekuwa nikikuletea majanga na adui kupata nguvu kwenye maisha yako, huwasaidii yatima wala wajane, wala hujitoi kama sadaka kwenye kazi ya Mungu. Maandiko yanasemaje? Ukisoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, anakuambia dini safi sio nataka ni kuwasaidia watoto yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Lakini pia maandiko matakatifu yanasema kwamba utazidiwa na baraka na atafukuzwa yule mwovu kama ukitoa fungu la 10 au ukitoa sadaka na dhabihu kwa usahihi kwa kazi ya Mungu. Lakini pia maandiko yanasema kwamba atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Lakini kitu cha tano ambacho kinakusababishia adui yako kukuzidi nguvu na kukutesa zaidi ni kwa sababu unatumia madawa, unatumia uchawi, unatumia hirizi kwenye kazi, biashara, huduma. Kumbuka maisha yako, unapokuwa umeanza kuabudu miungu wengine, Mungu anakasirika, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa majeshi. Ndio maana ukifuatilia maandiko matakatifu, ukisoma kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari wa kwanza, anakuonya usiabudu miungu wengine.
Ndipo anapokuonesha kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa 15, anakuambia laana zitakupata nyingi tu pale unapoabudu sanamu na vitu ambavyo si vya kimungu, ambavyo ni vya kuchonga au vya kubumba kwa kazi ya mikono au kwa kazi ya fundi. Lazima ujitenge na kila madhabahu ya kuabudu sanamu. Lakini sita ni kutotumia ulimi wako vizuri kujibariki. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 20-21, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Nataka nikuulize hivi kwamba wewe ni lini utaanza kutumia ulimi wako kujibariki? Watu wengi hapa duniani wametumia ulimi kuwabariki, amini kuwalaani watu, kuwalaani watoto wao, familia zao, maisha yao wenyewe. Ni lini utaanza kujitamka kwamba wewe ni mshindi, ni mbarikiwa, ni mtu utakayefanikiwa, utakayestawi, utakayekuwa nyota, utakayebarikiwa? Leo ukianza kutumia ulimi wako vizuri na kuwabariki watu, hata maadui zako, na kupa uhakika Mungu ataanza kukubariki pia. Kitu cha saba, hofu na mashaka ni kukosa imani. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwamba usipokuwa na imani usitegemee kupata chochote kutoka kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6 na wa 7, anakuambia hivi kwamba ukiwa hauna hekima omba hekima, lakini anakuambia omba kwa imani, kwa sababu asiye na imani ni kama makapi yapeperushwayo na upepo, na huyo asitegemee kupata chochote kutoka kwa Mungu. Leo unahitaji upate baraka, neema, ushindi kutoka kwa Mungu. Unahitaji umshinde adui kirahisi. Acha maisha ya hofu na mashaka, kwa sababu hofu na mashaka huwa ni milango ya shetani ya kuanza kudhuru na kuharibu maisha yako. Nane na mwisho ni kutosali, kutofunga, kutokesha, kutoomba na kutotumia juhudi kwenye kazi ya Mungu. Maisha yako hapa duniani, kumbuka utaondoka. Usipotafuta kuwa mtakatifu na kusali na kufunga na kuomba, ndugu yangu, ni hatari sana. Kusoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari kuanzia wa 16, 17 na 18, anakuambia ombeni bila kukoma na shukuruni Mungu kwa kila jambo, kwa sababu ndo mapenzi ya Mungu. Watu wengi tunapopitia changamoto tunaacha hata kusali, tunaacha hata kufunga, tuko tayari kukimbia kwa waganga, kwa wachawi, kwa washirikina, wasoma nyota, ili huenda watatutabilia na watasoma nyota zetu ili waone sisi tunaelekea wapi. Lakini unapofanya hivyo, hizo zote ni elimu za faraka ambazo Mungu amezikataza zitakazoathiri maisha yako. Leo ukianza kubadilika na kumtii Mungu na kufata njia zinazompendeza, na kupa uhakika utaanza kumwona Bwana akitenda jambo kubwa kwenye maisha yako. Ni lini utabadilika ili uweze kupata nguvu kiroho ya kumshinda shetani? Chunguza maisha yako. Acha kuangalia pono, acha kuangalia picha za uchi, acha kuangalia kusikiliza miziki isiyofaa, acha kufuatilia vitu vya kidunia, hivyo vitakupeleka jehanamu ya moto. Mungu leo anataka kubariki. Badilika leo ili baraka za Mungu zianze kuambatana na wewe. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.